Ukisikia sasa amkeni, amkeni, amkeni bwana, wamekutana tena mashemeji hawa. Mara hii ni Kenya Harambee Stars dhidi ya Kilimanjaro Stars, timu ya taifa ya Tanzania Bara. Mashallah, hapa Lugogo Nyabo huyu ametulia tuli akisubiri raha duniani ya kabumbu hapa. Na hawa ni wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, baada ya kumaliza mechi yao ya kwanza kwa sare ya 1-1 na Sudani. Ali Ali namuona Mwinyi Haji Mngwali, Awesu Ali Awesu wakiwa wamekaa pale kuangalia mechi ya pili ya kundi hili la CECAFA Senior Challenge Cup kundi B, Kenya dhidi ya Tanzania. Ni timu ambazo zina upinzani sana. Tuko live kutoka uwanja wa Lugogo hapa Kampala, Uganda, na leo hali ya hewa ni nzuri kabisa, hakuna mvua kama ambavyo ilikuwa katika siku ya ufunguzi, na burudani imeendelea kuwa nzuri. Wakati huu Tanzania wanaingia peke yao na Kenya hawajaingiza timu uwanjani mpaka sasa. Inaonekana kuna kutokuelewana hapa. Acha tuone nini kitatokea. Timu ya taifa ya Tanzania Bara inaingia peke yake, Kilimanjaro Stars. Acha tuone, na timu imeshaingia uwanjani sasa.
Ladies and gentlemen, let's rise.
Wimbo wa thamani, wimbo wa maana, wimbo wa taifa wa Tanzania ukiwa umemalizika na mambo yamekaa bie. Kikosi cha Kenya washambuliaji ni wawili, Hassan Abdallah pamoja na Oscar Wamalwa, wakati kiungo wa juu ni Anthony Wambani, juu yake yuko Lawrence Juma, Kenneth Muguna anashambulia kutokea kulia, kushoto ni Kevin Kimai, Joash Onyango na Johnston Omorwa. Hawa ni walinzi wawili, wakati golikipa ni Samuel Odhiambo. Na kama mnavyoona Paul John Nonga mume ya Jackie Baba Paroko akianza na Lucas Almeida Kikoti katika safu ya ushambuliaji, Mzamiru Yassin, Jonas Mkude wako katikati, kulia Cleophas Mkandala, kushoto Miraji Athumani Madenge, Super Sheva, Kevin Patrick Yondani, Cotton Joyce na Bakari Nondo Nondo kweli kweli Mwamnyeto wakiwa ni walinzi wawili wakati, lakini Mwaita Gereza akiwa kulia, kushoto ni Mohamed Hussein Mohamed, golikipa akiwa ni Aishi Salum Manula. Kocha wa timu ya taifa ya Kenya Francis Kimanzi ana kibarua cha kuhakikisha anapata alama tatu na mwaka 2017 katika CECAFA ya mwisho. Acha tuone hali itakuwaje katika mechi hii nzuri kabisa. Namna gani wakati huu Tanzania Bara wanataka kusahihisha makosa. Asalamu alaikum Lugogo, Kampala, Uganda. Asalamu alaikum Dar es Salaam na Tanzania yote pamoja na kule Zanzibar na Afrika Mashariki yote na kati ambao wanashuhudia matangazo haya. Karata ya kwanza kwa timu zote mbili. Samuel Luande jaribu kuweka kule ndani katika nafasi na okota mpira ule Oscar, nafasi nzuri iliyoweka ndani kule, bao kwa Harambee Stars. Hassan Amdova, dakika 4 tu zimetosha kutikisa mwamba wa Tanzania Bara. Nahodha na goalkeeper Aishi Salum Manula amebaki akishangaa tu, nyavu zikilia chwa kilio kile. Kevin Patrick Yondan akitafakari jambo nini kimetokea, lakini tayari wameshatikiswa. Angalia heka heka hiyo, Mzamiru Yassin alishangaa, Oscar kapenyeza akaunasa vizuri kabisa. Hassan Abdallah akamchambua goalkeeper upande wake wa kulia, amepiga mbizi lakini wapi, hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuona nyavu zake zikiwa zimelia, na Kenya wakiongoza bao moja sasa. Katika nafasi sasa vijana wa Tanzania wanapambana. Miraji Athman ameunawa pale, Eneo zuri kwa Tanzania kupiga free kick. Free kick alikwenda kunawa mpira ule Johnston Omurwa. Deva atapiga yeye au vipi? Acha tuone. Raja Athman Madenge. Goal kick. Alivusha ukuta lakini amepiga juu sana ya mtambao wa panya. Anajaribu kumiminwa ndani kule, cheza vizuri Bakari Nondo. Mwamuzi anasema ni kona, faida kwa Kenya. Alikwenda juu na Oscar Wamalwa. Kevin Kimani weka kona ndani kule, cheza Aishi Manula. Wanaochukua tena vijana wa Kenya, lakini Mzamiru Yasin anapambana vizuri, bado mpira uko pale pale, wanarusha Kilimanjaro Stars. Nondo. Kenya wanaenda kama kimbunga sasa, anakanyagiwa vizuri sana, anawekewa pembeni kwenye njia ile. Hassan, movement nzuri kweli kweli. Hassan Abdallah amepoteza nafasi ile. Angalia pasi ilipigwa vizuri kweli kweli ile na Kevin Kimani, lakini Hassan Abdallah. Tanzania ina mashabiki wengi kweli kweli hapa Uganda. Tazama goli hili, Mzamiru Yasin alikwenda kuwania mpira akaukosa, ikapenyezwa pasi ambaye amefunga hakuwa offside. Kama ule mpira angeenda jezi namba 10 Kenneth Muguna ingekuwa offside, lakini aliyefunga alikuwa onside Hassan Abdallah. Mwamuzi asema ni free kick elekezwe lango la Tanzania Bara. Amechezewa mfungaji wa goli Hassan Abdallah. Kwa pale Kevin Kimani, Kevin Kimani, mpira umekoswa pale kwa ni hatari kweli kweli. Joash Onyango sema na yalienda na akili za pwagu na pwaguzi kuiweka ndani kule, cheza peke yake mlinzi pale Mzamiru Yasin, mpira ule unaenda kusalimia mawingu, ndo huo utabaki mawinguni. Wakati wa Mgunda akitafakari jasho, kuna kijasho chembamba kikumtoka. Mzamiru Yasin alichokifanya ye mwenyewe haamini. Kuna jambo unafanya wewe mwenyewe huamini kama umefanya. Zule cheza, angalia Koto anavyofanya vitu vya kiutu uzima. Jonas anaikanyaga vizuri Cleophas katika nafasi ile, Kikoti cheza Joash Onyango, kibaba hicho cha mtu sijui kibabu unaweza kusema, inamiminwa cross ile. Kandala alijaribu kucheza, ni kona kwa Kilimanjaro Stars, naichonga vizuri kabisa ndani huku, karibu kuondosha Lawrence Juma. Wanaochukua Kili Stars, maumivu Hassan Abdallah. Kenya wanajipanga, anamwachia pembeni David Owino, anamimina ndani kule na control vizuri Wamalwa, striker na mwili ilimiminwa na David Owino. Ni huku Jonas Gerard anamwekea Mzamiru Yasin, anapita nao Mzamiru lakini ameuchezea foul. Mwamuzi anajisachi pale, tuambie njoo hapa. Mfungaji wa goli Hassan Abdallah, kadi ya njano. Hiyo ni kadi ya pili ya njano kwa Kenya baada ya kuonyeshwa kadi ya njano pia Kevin Kimani. Mabadiliko, Lucas Kikote anatoka, anaingia Eliuta Herman Mpepo akicheza timu ya Buildcon ya Zambia.
Bado hawajakata tamaa mashabiki wa Tanzania. Angalia ukongo huo, amecheza sukari mno hii, tamu kweli kweli, juice ile amepiga cotton juice. Mzamiru Yasin naye alipindua mtu akaweka pasi ambayo haikufika pale alipotarajia, hivi inaondoa sifa ya kile kitu kizuri alichokifanya. Ngome imeshaendelea tena dimbani kule. Angalia mkongo anavyofanya vitu. Joash Onyango, mwamuzi anasema ameunawa mpira ule. Huo hapo mpira ule kwenda tena kwenye mkono ambao amevaa usinga ule kitambaa cha unahodha Joash Onyango kibabu. Mwamuzi anasema ni kona wapige Kilimanjaro Stars. Washaanza kona fupi, anazunguka vizuri kabisa Eliuta. Anataka kulazimisha, inamkuta vizuri sasa katika nafasi Cleophas Mwaita Gereza anataka kurudisha mali nyuma, amemuona Zimbwe Junior analazimisha ndani kule katika nafasi Miraji Athumani Super Seva. Goal kick. Alipiga off target Miraji Athumani, mpira mrefu ule, mpepo aliingia. Juma Mgunda bado anafikiria kuongezea nguvu zaidi za kiufundi wachezaji wake hasa kipindi cha pili. Wakati wa dakika 45 zimekamilika mchezo wa pili wa kundi B wa michuano ya CECAFA 2019 kwa timu za taifa za wanaume, uwanja wa Lugogo jijini Kampala, Uganda. Kenya bao moja likifungwa na Hassan Abdallah, na Kilimanjaro Stars timu ya taifa ya Tanzania bara haijapata kitu. Umekuwa ni mchezo wenye ushindani kama unavyofahamu, Kenya na Tanzania. Wa Kilimanjaro Mgunda atafanya nini? Lakini pia Francis Kimanzi, ngoma imeshaanza. Goli la Hassan Abdallah mapema kipindi cha kwanza, dakika ya 4 tu. Wino Omorwa anajaribu kucheza kule, Omurwa Johnson Omurwa, Samuel Olwande anakataa vizuri, Cleophas Mkandala, Mkandala na mimina ndani kule, lakini mpira umetoka. Hassan Abdallah anakata pasi nzuri kweli kweli, miminwa ndani kule kwenye nafasi nzuri, anataka kujiweka mwenyewe, mpira umetoka juu ya lango, ni kona. Bakari Super Nondo Mwamnyeto, ilimiminwa ile nzuri kweli kweli na Kenneth Muguna. Bakari Nondo akacheza wakati anajiandaa Kevin Kimani anaikata fupi ile. Lawrence Juma jaribu kuweka ndani kule, akataa Mwita. Kenya wanajipanga tena, hawataki mchezo. Hassan Mauli, Hassan Abdallah anakataliwa. Masa mchezaji ule wa Kenya, mwamuzi anasema yuko onside. Oscar Wamalwa katika nafasi nzuri sasa. Oscar Wamalwa, goal kick. Kenya ni watu hatari kweli kweli katika mipira hii ya kujibu ama mashambulizi ya kujibu. Hebu tuone hii Pele cross iko imebana kweli kweli.
Hassan Abdallah mfungaji wa goli ana drive na kubembeleza kutafuta namna, ameanguka mwenyewe lakini bado anamiliki mpira ule. Mwamuzi asema free kick, amecheza foul Kevin Patrick Yondan karibu kabisa na edge ya box kwenye pembe ile ya eneo la hatari kwenye maguu 18 ya mtu mzima. Yondan anawekea mkono, mwamuzi anasema weka hapo. Kevin Kimani piga nje na ametolewa nonga kama nilivyofikiria. Ameingia Ditram Adrian Nchimbi, ameendelea kumbakisha Cleophas kwa sababu mwamuzi asema elekezwe Kilimanjaro Stars. Yupo chini Cleophas Mkandala wa CECAFA Senior Challenge Cup uwanja wa Lugogo, Kampala, Uganda. Hili ndio tukio lenyewe. Badiliko Miraji Athman Madenge Super Sheva anatoka, anaingia Hassan Saleh Dilunga HD, anatoka Kevin Kimani, anaingia Waivon Isuza. Isuza alikuwepo pia 2017. Mwamuzi anasema ni foul. Aliingia ni Clifton Miheso, sio Isuza. Clifton pale atapiga Kenneth au nani? Babatiza tu pale, labda wajipange kwenye mpira ule, watafanikiwa. Anauacha kwa sababu ni kona kwa Kenya. Clifton Miheso, mpira unaamba ule. Anza sema goal kick. Dilunga HD ana fenti vizuri, anamwekea katika njia Mzamiru Yassin. Acha tuone kama watafanikiwa na miminwa ndani huku kucheza golikipa Samuel Odhiambo. Aliita mpepo ule. Aliweka sana njia ya golikipa. Bila shaka alikuwa anafikiria kujaza cross. Huwa zinaweza zikamaliza mchezo. Anaingia Waivon Isuza sasa. Waivon Isuza anaingia na Anthony Wambani anatoka. Mashabiki wa Tanzania ambao wako hapa wakiwemo warembo bado wanatafakari jambo. Hizi Oscar bado anaficha mpira ule, anawekewa katikati ya dimba Lawrence Juma, pasi ndefu kumtafuta Hassan Oscar, cheza goalkeeper Aishi Salum Manula, msumbufu kweli kweli striker huyu. Hassan Saleh Dilunga. Wana press high sasa vijana wa Kilimanjaro Stars wakitafuta goli la kusawazisha. Ana switch upande wa Cleophas Mkandala, control nzuri, mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema umetoka kwenye touchline, nje ya touchline. Aishi Salum Manula cha Kilimanjaro Stars aligusa, hakuwa na nguvu kabisa. Hassan Abdallah alimwekea Oscar Wamalwa, lakini Aisha alikuwa macho. Una Mzamiru Yassin alijaribu kupiga vitu na Dilunga naye. Huu ni Hassan Abdallah, mfungaji wa goli la Kenya. Udambwi udambwi huo. Oscar Wamalwa, control nzuri kweli kweli. Odhiambo. Joash Onyango amefanya makosa pale. Ditram Adrian Nchimbi nje. Zimeongezwa dakika 4 za Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars kujinusuru. Nchimbi aliuchopo mpira ule wakati golikipa ametoka kwenye goal line. Sema umekuwa mkubwa, umekuwa mwingi, bado amechukua mali ile. Hassan Abdallah. Hassan Abdallah mchezaji hatari sana huyu. Anatoka Hassan Abdallah. Kenya anafanya mabadiliko mengine na anaingia Daniel Sakari. Dani Sakari ameingia. Huyu ndo mfungaji wa goli ambalo linaendelea kuwatesa Kilimanjaro Stars, na hili ndio goli lake ambalo Lawrence alipambana, Oscar Wamalwa akapenyeza pasi ile akaunasa Hassan Abdallah akiwa katika eneo lisilokuwa la kuotea, yani onside, akaweka goli dakika ya 4 tu ya mchezo, na Kenya anatafuta nafasi nyingine tena. Kandala amegusa mpira ule. Mchezo umemalizika copy and paste ya 2017. Kenya walipokutana na Tanzania Bara walishinda 1-0. Na leo tena baada ya miaka miwili kupita katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup wanaipiga tena Tanzania Bara Kilimanjaro Stars bao 1-0. Aishi Salum Manula akiwa ameruhusu goli likifungwa na Hassan Abdallah. Juma Mgunda anakwenda kuonesha fair play kwa bench la ufundi la Kenya. Mambo ndo hivyo, amesha kuwa mabaya. Tanzania Bara wakianza kwa kuchapa, lakini Eliuta Mpepa wakiwashukuru mashabiki wa Tanzania waliofika pale. Hii ni kabumbu, kuna wakati unapoteza, kuna wakati unashinda. Na hili ni kundi B, mchezo wa kwanza ukimalizika kwa sare ya 1-1 kati ya Zanzibar na Sudani. Mechi ya pili Kenya akishinda dhidi ya Tanzania Bara. Hivyo Kenya wanaongoza kundi wakiwa na alama 3, wakati Sudan wakiwa nafasi ya pili sasa kwa alama 1. Zanzibar wakiwa na alama 1 katika nafasi ya tatu. Wakati huo Tanzania wakiwa wa mwisho kwenye kundi B. Kenya 1, Tanzania Bara Kilimanjaro Stars 0. Mchezo wa kundi B CECAFA Senior Challenge Cup 2019 uwanja wa Lugogo Kampala. Hapa hatuna la ziada. Mimi ni Baraka Mpenja. Mechi kimemalizika hivyo, tukutane hapo kesho inshallah.
Mchezo kama ulivyoweza kuona jinsi ulivyokuwa, lakini mwisho wa siku matokeo ndio hayo. Kama kawaida, Kenya wameingia mitini katika interview hii, lakini tunaye nahodha wa timu ya Tanzania Aishi Manula ambaye yeye anatupa machache kuhusiana na mchezo huu. Aishi, pole na mchezo.
Asante sana, asante sana.
Labda kwa Watanzania sasa hivi wanaangalia TV, wapi ambapo mmekosea na kupoteza mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama salimini, lakini pia Kama walivyoona tumeweza kupoteza mchezo wa kwanza na matarajio yetu hayakuwa haya, ilikuwa tuweze kushinda mchezo wa kwanza ili kujiweka vizuri zaidi kwenye kundi letu, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza kwa bao 1-0. Lakini kwa jinsi tulivyocheza tunaona kwa timu yangu imecheza vizuri, tumeweza kudeserve kucheza. Ukiangalia tumeweza kutafuta goli kwa kipindi kirefu, lakini ukiangalia wapinzani wetu wameweza kuwa nyuma ya mpira kwa muda mrefu, ukiangalia kiwanja kidogo. Lakini pia kwetu sisi inazidi kutupa nguvu zaidi na kuendelea kujiandaa kwa mchezo unaokuja, kwa sababu tunaamini tukiweza kushinda michezo yetu miwili tuna uhakika wa kwenda hatua inayofuata.
Naam, michezo miwili na uhakika wa kufuata, lakini wapi ambapo unadhani mnabidi mtilie mkazo sana ili muweze kufanya vema katika mchezo?
Nadhani kwa kocha atakuwa ameona zaidi kuliko mimi nilikuwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani kocha ana muda zaidi wa kuweza kuturekebisha wapi tumekosea na wapi tunabidi tukazanie, kama sehemu ambayo tumekuwa vizuri zaidi basi tuweze kukazania zaidi, na kuna mapungufu basi arekebishe na tunaweza kurekebisha.
Asante sana Aishi na pole na mchezo.
Asante sana.
Naam, Aishi Salum Manula huyo golikipa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Bara akizungumza yale ambayo yamejitokeza katika mchezo huu na kile ambacho wanapaswa kufanya kama wachezaji na kama timu baada ya kocha kuangalia mapungufu ili waweze kurudi na kupata ushindi katika mchezo huu. Kama kawaida, CECAFA Senior Challenge Cup itaendelea tena kesho hapa na muda wa game ya kwanza ni saa 7:30, game ya pili ikifuatia majira ya saa 10.